Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fahyvanny, Fahyma. Fahyma kiukweli anazidi kutuweka njia panda, anazidi kutufanya tuamini kwamba bwana, inawezekana yeye ndo akawa amerudiwa, na inawezekana pia hata RAYVANNY ile picha ambayo ameiposti ni yeye kabisa, kwa sababu Wambea wamejaribu kufukunyua huko na kule, wakasema bwana aliyepostiwa na RAYVANNY ni PAULA, lakini kuna Wambea wengine wanakataa, wanasema aliyepostiwa na RAYVANNY ni Fahyma. Sasa Fahyma kitu ambacho amekifanya kiukweli kimeleta shida kidogo, na comment za watu zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake kwamba huyu mdada bwana vipi, au ndo ile anawaia anataka kuwachanganya watu kwamba bwana hajarudiwa, lakini anajaribu kuonesha matendo kama karudiwa fulani hivi. Sasa baada ya kuona Fahyma, baada ya kuona RAYVANNY kaweza kuposti ile picha, yeye kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameenda kwenye akaunti yake Instagram na akaposti ua, yale maua ya zawadi yale, au sio? Na baada ya kuposti hilo ua, kama ameletewa zawadi hivi na mtu au kama amepewa zawadi na mtu, alafu akaweka emoji za upendo pia, akaweka emoji za upendo, lakini comment akafungia. Unaona bwana, baada ya kuweka hiyo hilo huwa eti hilo huwa comment akafanyaje? Akafungia. Sasa baada ya kufungia comment, watu ndo hapo maswali yakaanza kuingia, yakaanza kuwaijia kichwani kwamba why afungie comment? Kwa nini anafungia comment? Sasa akaposti tena posti nyingine ambayo akaposti tu picha zake na nini, lakini comment akaacha wazi. Sasa watu dukuduku lao ndo wakaja wakalitolea huku. Kama huyu hapa anasema Mnalavu by the way ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye alikuja na kusema kwamba mke wa shemeji, mke wa shemu, anasema mdogo wangu ni mzuri sana jamani. Faraja akaja akasema please tuoneshe vidole vyako. Watu ni wajinga, eti please naomba utuoneshe vidole vyako, kwa sababu kuna picha ambayo imepostiwa na RAYVANNY hatujaitambua tambua, kwa hiyo tuoneshe vidole vyako. Huyu akaja akasema kwamba mbona posti ya chini umefungia comment, jiachie mama mpaka ma ex waone gere, unafungia comment kwa sababu gani? Huyu akaja akasema kwa kweli ajiachie, asiwe kama yule kilaza asiyejiamini, kwa sababu kwamba mimi sina shabiki wala sina shabiki, shabiki wangu mimi ni tumbo langu, ila Fahyvanny ninachompendea sio mtu wa kukurupuka, na pia kitu ambacho pia nampenda sana ni mtu anayejiamini na mishe zake. Huyu akaja akasema kwamba yani na mimi nafurahi kweli kweli kitu ambacho anakifanya Fahyma. Mimi napenda tu vile hajali ya walimwengu wala nini, kwa sababu kwamba maidia hii dunia ukijali sana walimwengu basi utakufa na bikra mtakatifu, na bikra mtakatifu. Huyu akaja akasema kwamba wanasemaga umbea suna, kuna kapicha kapya umekanyaka ila wamekata uso. Kuna kapicha kapya wamekanyaka ila wamekata uso, ila mimi nikaona tu mikono. Walimwengu wakaja wakasema sio Fahyma bali ni PAULA. Anasema nani mwanamke jamani, jamani hii dunia hadi raha, maana umbea ni kama isabati. Huyu akaja akasema kwamba tangu rudiwe hatupumui dada, tangu rudiwe hatupumui dada. Huyu akaja akasema utapumua hospitali usijali, kwa sababu kwamba punguza makasiriko wewe, sijakwambia wewe, kwa sababu kwamba wewe punguza wivu. Akaja akasema kwamba mbona imekuuma sana, kwa sababu kwamba wewe kama wewe unajua ni kwa nini sasa uje hapo mwambie hatupumui. Kwa sababu kwamba bibi mdada wewe mzuri kweli kweli, anasema mzuri alafu hata uringi pendeza sana, wakomeshe vinyungurugusi. Anasema kwamba RAYVANNY asiposti kademu unaanza kujishaua, tushajua yule sio wewe. Jamani, eti RAYVANNY asiposti kademu tayari wewe umeshaanza kujishaua. Huyu akaja akasema kwamba umeshaona, anasema kwamba wakina Mnalavu wakiendelea na kwamba umeshaona wakina Mnalavu wanaendelea kumdanganya eti ni mtoto mzuri. Kwa sababu kwamba kuna watu huku tunajivunia kuwa fansi wako aisee. Kwa sababu kwamba tushaona hauna kwamba tushaona hauna kucha ndefu. Anasema kwa hiyo yule aliyopostiwa sio wewe. Anasema kwamba I love you dada.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba oh, hasa kwamba she the one I'm looking for. Huyu akaja akasema kwamba au sio yeye jamani, hasa kwamba bad girl. Yani watu wanashangaza kweli kweli. Yani mtu kapostiwa na RAYVANNY kule, lakini wao dukuduku lao wanakuja kulimalizia kwa Fahyma. Na hii hapa hivi ni kwa sababu Paula yeye a comment kafungia, kwa hiyo hawana pa kuenda kuelezea madukuduku yao, lakini Fahyma kwa sababu comment ikafungua, kwa hiyo huku wamejazana kweli kweli, kila mmoja anasema lake kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. RAYVANNY kuposti ile picha imekuwa ni gumzo kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema recommended a movie with elements of erotico. Huyu mwingine akaja akasema kwamba I will tell anyone your secret. Okay, I won't tell anyone your secret. Huyu mwingine akaja akasema kwamba umeshazalishwa umeachwa, wadada jifunzeni kupitia Fahyma. Mwingine akaja akasemaje huyu? Akaja akasema pisi ya kwenda kabisa hii. Kwa sababu kwamba Fahyma mimi nakukubali mno, hata waseme nini bado niko pamoja na wewe. Kwa sababu kwamba bad girl, kwa sababu kwamba ile dada ni fire. Kwa sababu kwamba anachokupendea Fahyma sana, upendi kuweka kucha bandia. Daima nachukia mimi jamani. Anasema kwamba jamani, kucha bandia zinaharibu kucha sana. Anasema sema tu watu hawajui hilo. Sasa kwamba Mungu akupe nini sasa kama sura akakupa rangi ndo siseme ai mimi nakupenda tu. Kwa sababu kwamba unyama mwingi sana jamani. Kuna watu wanateseka eti. Kuna watu wanateseka eti kuhusu Fahyma. Weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.